Tumepokea mteja kwa maana ya mlalamikaji ambaye amekuja kuiona timu ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid Campaign siku ya leo. Anaitwa Jafari Hamisi Sekuza, ndiye mkazi wa nyumba hii na mmiliki wa nyumba hii ambayo mnaiona hapa pembeni. Alikuwa anamlalamikia mtu anaitwa Feruzi Bakari ambaye binafsi nimempigia simu, nimejitambulisha kuwa natoka kwenye Mama Samia Legal Aid Campaign, akakata simu. Nilivyomrudia hakupatikana tena. Malalamiko yalikuwa kwamba Bwana Jafari Hamisi Sekuza alinunua nyumba hii mnayoiona. Saizi imefanyiwa maendelezo kwa sababu mkataba wake wa mauziano unaonyesha alinunua mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 5 2024 kwa kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 13, na akawa amekabidhiwa hii nyumba na aliyekuwa mmiliki wa awali, na akamkabidhi na wapangaji, na wapangaji wote wanamtambua mnunuzi mpya tangu mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 15 2024, na akaendelea kuchukua kodi na akaendelea kufanya maboresho. Lakini baada ya muda kidogo kupita, mwaka huu akarejea tena kudai kwamba walikopeshana hizo fedha na hawakuhuziana. Lakini ukiangalia nyaraka hapa hakuna sehemu inayoonyesha kwamba walikopeshana. Na bahati nzuri hii mikataba alionayo walifunga kwenye mamlaka za serikali za mitaa, na hapa tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kibonde Maji A, barabara ya Iringa. Na Bwana Jafari amefanya jitihada nyingi sana za kwenda polisi, na alipofika polisi huyu mtu aliitwa, na alivyoitwa hakuwa na vielelezo vyovyote, na badala yake aliomba aachiwe na angeweza kurudi siku iliyofuata, lakini hakufanya hivyo. Lakini haitoshi, Bwana Jafari alienda baraza la ardhi na nyumba la kata kwa ajili ya usuluhishi, na yule mtu aliitwa akashow up vizuri kabisa na akafika, na hakuwa na kielelezo na hakuwa na malalamiko yoyote, alikaa kimya. Na badala yake baraza lile likaagiza sasa vyombo hivyo ambavyo alikuwa ameviacha viwekwe kwenye chumba kimoja, ili yule mtu atakapopatikana aje kuvichukua hivyo vyombo aweze kuendelea na maisha yake, kwa sababu vimetunzwa kwenye chumba kimoja. Ndipo sasa ametufikia sisi na tumeona mgogoro huu unatakiwa kufika mwisho, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye maeneo mbalimbali na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, kwa sababu nyaraka huyu anazo na zinaonyesha ni mmiliki halali. Kwa hiyo hatakiwi kuendelea kusumbuliwa kwa namna yoyote, kwa sababu huyo mmiliki wa awali aliuza na alipewa fedha cash, na uongozi unathibitisha wa serikali za mtaa kama ambavyo umepewa mamlaka na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia leo sisi kama timu ya Mama Samia Legal Aid Campaign Manispaa ya Temeke iliyoanza kampeni hii tangu tarehe 16 na inayohitimishwa tarehe 25 kwa mkoa wa Dar es Salaam, tunaelekeza serikali za mtaa, na sisi baadaye pia tutawatafuta ndugu na familia wa huyu mtu ili waweze kuchukua hivyo vyombo vilivyotunzwa kwenye chumba kimoja, na kama watashindwa basi sisi tutawasaidia kuvitunza kwenye mamlaka husika ili mnunuzi aendelee kufurahia matunda ya kazi yake aliyoifanya ikampatia kununua na kumiliki eneo hili ambalo mnaliona. Tunawashukuru na tunaomba muendelee kuiamini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu imejikita pia kuhakikisha haki za watu zinapatikana kama ambavyo maandiko matakatifu yanasema kuwa mwenye haki akitawala watu wanafurahi.
Nilikuwa na changamoto ya nyumba, nimenunua nyumba kwa Feruzi Bakari Feruzi. Nimenunua nyumba tangu mwaka jana mwezi wa 5, lakini nyumba baada ya kuuziana kuna vitu vilifungiwa ndani, maana tulipouziana yeye aliambiwa aje kuchukua vitu vyake, lakini hakuja kuchukua vile vitu, kwa vikawa vipo ndani. Kwa hiyo vikakaa muda mrefu sana ndani vipo. Na nashukuru Mungu kwanza, nashukuru uongozi wa serikali za mtaa, tumeshirikiana vizuri tangu hapo tulipotoka.
Wakaniambia nichukue vile vitu tuvihifadhi katika chumba kimoja. Nashukuru sana uongozi wa serikali za mtaa, tukashirikiana vizuri, tumevichukua vile vitu tukavihifadhi katika chumba kimoja, lakini vinakaribia miezi 6 sasa hivi tangu vikae katika hilo chumba. Maana hata yule mtu hakuna mawasiliano yote ambayo wala ushirikiano wote anaotoa kwa kuhusu vile vitu vyake. Kiukweli nashukuru sana hii kampeni ya Mama Samia, nashukuru sana sana sana. Na Mungu awabariki kwa wote walioshiriki katika hili, Mungu awasimamie sana sana sana. Na leo nimepata hitimisho hivi vitu, wamekuja hawa viongozi kwenye kampeni yake ya Mama Samia hii. Kwa hiyo tumepata hitimisho hivi vitu, tutachukua vitoke, wanao watavitoa kwa mujibu wa sheria na mamlaka yaliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta mpango huu wa mkakati wa kisheria kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu ambao wana migogoro mingi na mikubwa, lakini hawana njia zozote za kutatua. Lakini hii kampeni imesababisha sasa kuondoa kabisa changamoto za wananchi wetu. Lakini pia niseme tu, nitoe rai kwa watu wote wenye vyeo na mamlaka mbalimbali, wanapofanya mauziano na watu wanyonge au wa kawaida, wasitumie mamlaka zao kuwatesa. Wao wafate sheria za nchi kama zilivyowekwa.